Mambo vipi?
Poa vipi?
Kama kawaida.
Hongera.
Asante.
Nakumbuka uliniahidi ukaniambia tunafuzu.
Tunashinda.
Uliona nini? Kwa sababu nilikuwa nakutumia sana message yangu vipi?
Yaani tunashukuru Mungu kwa kweli. Tunashukuru Mungu, tunawashukuru washabiki, tunawashukuru na nyie pia waandishi kwa kutupa support ya kutosha. Kwa hiyo sisi kiukweli tuna furaha. Hatuna cha kusema, tuna furaha, lakini pia tunatoa pole kwa wenzetu ambao wametangulia mbele za haki pale Kariakoo kuna ajali ya gorofa, lakini pia kuna wengine wanapambaniwa kuweza kuokolewa. Kwa hiyo sisi tuko pamoja nao, tunawaombea. Hata ili goli mimi nalidedicate kwao. Ndio.
Ilikuwa ngumu kiasi gani leo hii?
Ya, kwa kweli ilikuwa ngumu. Haikuwa rahisi. Ilikuwa ngumu, haikuwa rahisi.
Pressure, mashabiki walikuwa wengi.
Ya, I say washabiki hii nakumbuka 2019 ambao tunacheza na Uganda ndio niliona washabiki kama hivi. Lakini leo hii wamejitokeza kwa wingi, tunashukuru kwa kujitokeza kwao, tunashukuru kwa support yao na tunawaahidi bado tuna safari ndefu.
Ulikuwa ukikosa magoli kama matatu hivi ukaonekana kama ku give up. Tuambie ilikuwaje?
Mimi naamini ni mchezaji mzuri na ni mchezaji mkubwa. Mimi naamini hivyo. Mchezaji yoyote anayecheza nafasi ya mbele, anapo create nafasi ndipo anapojipa confidence. Mimi sikukata tamaa na wachezaji wenzangu walikuwa wakinipa support, wakiniambia usikate tamaa utafunga. Kwa hiyo niliamini iko kitu. Niliamini iko kitu.
Tumefuzu. Mchango wako umeonekana goli 24. Unamwambiaje Mrisho Khalfan Ngassa anko kwa
Anko namwambia mdogo wake, ndugu yake, naendelea kufuata nyayo zake na mimi namkubali always. Anko amekuwa role model wangu siku zote, huwa namheshimu. Ame retire lakini huwa bado namheshimu na ananipa sana support, na mechi kabla sijacheza aliniambia utafunga tena goli lingine. Kwa hiyo anko, popote ulipo, nakushukuru kwa support yako na mapambano yanaendelea.
Uliona nini wakati Mudathir anamiliki ule mpira? Kwa sababu wakati anamiliki mara ya kwanza ulikuwa kama unapotea hivi ule mpira. Nini ulikiona kiasi kukuhusisha kwa na hii?
ulikiona?
Mimi ni striker, striker muda wote anakuwa kama paka. Yaani striker anakuwa kama paka, mfupa ukianguka unao. Kwa hiyo mimi kiukweli niliamini hiki kitu na nilikuwa nahitaji kuisaidia timu yangu. Nilikuwa nahitaji kuisaidia nchi yangu. Angalia washabiki kama hivyo wamekuja wengi. Ningewaambia nini kama matokeo yangekuwa bila bila au tungefungwa? Yaani ilikuwa no way, leo ilikuwa lazima tushinde. Do or die, lazima tushinde. Kwa hiyo Mungu ametusaidia kwa kweli, tunashukuru support ya washabiki. Tunamshukuru mama yetu Samia Hassan Suluhu kutuongoza, wadogo zake, watoto wake. Angalia washabiki walivyokuja kwa wingi, ni yeye sio sisi. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Shukrani sana.